Canada Swahili Online TV. Hapa tuko ni Ottawa Gatineau. Tumekuja kuomboleza kwa msiba wa mama ambaye amefariki nyumbani Uvira, na tuko na umoja ama president wa communauté ya Waswahili hapa Canada. Acha tumsikilize akiongea mawili matatu kuhusu msiba wa mama ambao umeenda kuisha leo.
Tunasema jambo, tunafurahi kwa kupewa nafasi. Mmetuona hapa, ilikuwa tukisimamia kutoa kilio cha mama yetu aliyetuacha huko Uvira. Wandugu wote wa hapa Gatineau, Ottawa, wa kutoka Montreal, wa kutoka Quebec City, hata wa kutoka USA walifika hapa, walionyesha upendo na umoja wao. Tunashukuru kwa hiyo. Tungelitamani hiyo alama ya umoja iendelee kudumu na tusiregee, ijapokuwa hali tunazopitia siku ya leo za gumu zinazopitika huko nyumbani, lakini wanasema umoja ni nguvu na masikilizano ni faida. Basi tunashukuru sana, tuliona mambo yamepitika vizuri kama mliweza kwa mkaviona, na tulijikaza gisi tuweze pia kufundisha watoto wetu wasipoteze asili ya nyumbani ya kwetu Uvira. Mungu awabariki sana na upendo wao uendelee kukomaa.
Asante. Kwa wale ambao wakupata muda wa kufika leo, nini unaweza waambia wewe kama vile kiongozi?
Kwa wale wenye wapata gisi ya kufika, wamoja labda waliweza kubanwa kweli kwa ajili ya kazi na ama shida mbalimbali, na tunawaelewa. Mepako wengine labda ni kwa upuuzi tu, ni wale tunaongelea zaidi kwamba si vizuri kupuuza. Leo ni kwao, ni kwetu huku, umekuwa esho ni kwako pia. Na wakati wanasema kidole kimoja kivunji chawa, kumbe wakati unaalikwa, wakati pako habari evenema katika shirika, katika community, inafaa kufika kwa wingi, kwa sababu kule tunafahamiana, kule tunajuiana hali, kule tunasaidiana, kule tunaonesha upendo na kule tunaacha mifano. Mungu atusaidie sana.
Inasemekana kwa community kama watu wengi wanapenda sana kushiriki kwa masherehe, mafete, lakini kwa vitu kama misiba hai watu wako nakuja. Eske hiyo ni kweli ama ni watu kuongea tu?
Nitasema kama si kweli, kwa sababu tushapata misiba ya kutosha. Tuliona gisi wandugu wanafika wa kutosha na tunashukuru kwa ile, lakini tusisahau kitu kimoja. Hata neno la Mungu linasema heri kwenda mahali ya matanga kuliko kwenda mahali ya sikukuu. Kumbe ni vema zaidi kwenye pako matanga, kwenye pako habari za kutoa kilio, tuwe wengi zaidi kuliko hata sisi tungeenda kwa habari zingine za kufurahi, za kucheza, za anniversaire, za mariage. Ijapokuwa nayo ni ya lazima, lakini kwa ngambo ya matanga ni neno la Mungu linatushurutisha.
Asante President, tunashukuru sana kwa kuwa na sisi kwa muda wako. Mungu akubariki zaidi.
Ni mimi ninawapigia asante kwa sababu mulipenda kutushirikisha kwa kazi hii yenu ya video.
Asante.
Na Mungu amrehemu na mpokee peponi, gisi watu wajua kusema tunasema mbinguni, peponi. Kisema mbinguni naingia vizuri kwa peponi. Amen. Sasa najua watoto labda mkuelewa vizuri. Nous sommes ici parce qu'il y a une grand-maman qui est morte. Elle est morte avec 72 ans. C'est beaucoup, hein? 72 ans, c'est beaucoup, hein? Tu sais, quand on grandit, et un jour, on doit mourir. Mais nous, les chrétiens, quand on meurt, il faut qu'on meure en Jésus. Hein, comme enfant de Dieu, ok? Alors, pour mourir en Jésus et avoir la certitude qu'un jour, on sera avec Jésus, parce que Jésus a dit, je vais chez le Père pour que vous préparez une place, pour que là où je suis, vous y soyez aussi. Tu comprends? Vous comprenez? Alors, c'est comme ça que quand on meurt, et si on est mort à Jésus, eh bien, on va aller auprès de Jésus. Et là, nous allons encore adorer Dieu avec ses anges à côté de Jésus. Amen. Amen. Et aujourd'hui, c'est comme dire au revoir. Non, pour dire adieu. Parce qu'au revoir, on peut se voir encore demain. Mais quand on dit adieu, ça veut dire que peut-être au ciel, si on a marché selon la volonté de Dieu.
Vous comprenez les enfants? Alors aujourd'hui, c'est pour dire, nous les enfants qui sommes ici au Canada, grand-maman est morte là-bas au pays en Afrique. Maintenant, on ne la verra plus. On vient lui dire adieu. Voilà pourquoi nous sommes ici. Alors on va manger, on va boire, parce que c'est la tradition. Quand quelqu'un meurt, quitte ce pays, ce monde, hein, bien, hein, on fait des cérémonies pour dire on ne se verra plus. Et des fois on pleure. Mais les grands, on ne pleure pas pour les grands-parents. Hein. Quand c'est un grand-parent qui est mort, une grand-mère, on ne pleure pas. Au contraire, on réclame une vache dans notre... Une chèvre. Amen. Napenda kuongea na watoto sana kwa sababu inafaa watoto wao wanaelewa kitu gani kinaendeka, ikiwa ni neno la Mungu, ikiwa ni mfamilia, ni kitu kizuri sana. Kitu kenye mtoto anasikia angali mdogo kinabaki, na siku moja anakikumbuka. Na kitu kenye mtoto anaona kinabaki na kina affect. Wazazi, msikie kinatafuta kusema, kina affect. Tulinde vitendo vyetu mbele ya watoto, juu watoto wetu wakomae vizuri, wawe na mfano mzuri, wajue kama niko mtoto mwanamke nitakoma vizuri, mama yangu alikuwa anaheshimia baba yangu, na mimi niko mtoto mwanamke nitakuwa naheshimia bwana yangu, juu aliona baba, mama anaheshimia baba, et vice versa. Vizito eh? Lakini ndio ukweli. Basi tunapita ku point ingine, tutaenda sasa kula neno. Mimi nilikuwa nafanya morale tu, sasa tunaingia neno la Mungu, na mimi si pasteur. Mimi jina langu Bailo Pascal, tamwalika Pasteur Shemu, ametoka Montreal ndio kuja kushirikiana na sisi, na ana neno kidogo atatulisha. Amen. Karibu mtumishi. Lakini tungemwambia kamwimbo kadogo kikataka kumsaidia. Napenda manyimbo sana. Mzee, utaongoza tu. Twende.
Sawa,
Wale watoto wa ngoma mkuya watatupigia kangoma kanaandika mwimbo tena. Wapi?
asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
275, s'il vous plaît.
Zaburi na kitabu cha wokovu.
Non, 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze katika mambo yote yanayokupendeza. Ikiwa uko bila wewe, Baadaye
Tunaenda kusema asante na shukurani kwa kuwa ulijua kwamba wakati kama huu tutakuwa hapa. Baba, tunalisifu jina lako. Ulisema katika kila jambo mulishukuru. Tunaenda kushukuru kwa yote umetenda. Umemuona mzazi huyu ambaye ametuacha Bwana, ameacha wengi, na tunaenda kuomba uwabariki, uwafariji mahali wanapokuwa, na sisi ambao tunakusanyika hapa Bwana, uende kutufariji. Tunasema asante Mungu kwa kuwa uko Mungu unayesikia. Tunaenda kubariki neno ambalo tutakalosikia. Uende kufungua masikio yetu ya roho, tuende kusikia na kuelewa, tujue kwamba sote siku moja tutarudi huko kwako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa uko mwaminifu, utaenda kutubariki katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Na Mwenyezi Mungu awabariki zaidi. Nimeshukuru pia komunote yetu ambayo haikosi kuwa pamoja na sisi, na hatutaenda tu mneno bila kushukuru, kwa sababu iko shukurani kuona mwenzako anakufikia karibu. Kwa hiyo nashukuru sana na muendelee na hiyo moyo. Angalau president alikuwa shasema angalau mtashukuriwa sana, lakini acha na mimi nishukuru, sababu kufanya kitendo kama vile hiki kinampendeza Mungu wetu. Mimi binafsi nilimjua mama Abia na jamaa lake, niliwajua walipohamia kwetu Mulongwe pale, bado walipohamia Uvira walikuwa kwa Avenue Authenticité, siwezi sahau hiyo kwa sababu najua ile Uvira naijua. Hatukuwa pale. Kwa hiyo walikuwa pale, baadhi ya pale baba alikuwa anaenda kufanya tu kazi pale Kiliba, akiwa katika habari za kuinterprete kitabu cha Evangile cha Nouveau Testament kupitia Mkifulero. Na kwa muda si mwingi mzee wakafanikiwa, wakaenda kununua pale ku numero 1 pale Fizi, pale kwa Avenue Fizi numero 1. Pale kwa Avenue Fizi numero 1 kulikuwaka mama moya mbangu bangu na baba bwana alikuwa Mubembe, bakauza ile nafasi. Bado nakumbuka. Na mpaka pale tangu walihamia pale wakubadilishana nafasi mpaka leo pale ndio waliishi. Kwa hiyo ni jamaa ambalo niliwajua sana. Alizaa watoto wake tulijuana sana. Sijui kwa nini Datuma haiko hapa. Namuita Datuma kwa sababu tulikuwa vijana wa pamoja, tulikuwa tunajuana katika ujana wetu, tunajuana tu. Kwa hiyo namuita Datuma, unaweza kumuita mama, unaweza kumuita sisi tunajuana tu. Kwa hiyo sijui kwa nini hayuko hapa, kuna mambo fulani nilikumbusha. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu huwa sisahau sana zaidi yaliyo mazuri, nasahau ya mabaya, lakini kwa mazuri kwa nilikuwa nimesahau. Yule mama alitujali sana alipohamia Msepaki. Ni kweli alipohamia Msepaki tuliwakaribisha, tulikuwa bado pale Kasenga, kisha baadaye tukapata misioni Mulongwe. Tukamkaribisha, akatuzoea, alitupenda sana. Na mara mingi tulikuwa tunamaliza mafundisho ya vijana au mafundisho ya magharibi, tukimaliza kwaya, sababu yeye alikuwa anaimba ndani ya kwaya wa mama. Mama pia alikuwa anaimba mkwaya, mlisikia alikuwa mwimbaji na alikuwa mkwaya specific, kwaya ya wamama. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kula sana kwake. Na tunaenda kula sana. Na sasa tena kulikuwa mabinti wengi. Sababu yuko mafia kuko maligala. Najua mjembera wewe sawa. Alafu unakuta Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga maligala na nasonga ba ugali kabisa tunakula. Najua watoto wake. Alikuwa mama mzuri kabisa. Tuache mambo ya kupendeza juu mtu anakufa. Tuwe na maprincipe zimoja za kusema mtu kama alikuwa mubaya anasema alikuwa ni mtu mubi. C'est pas mon problème. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yule mama alikuwa mkaribishaji kweli. Alikuwa anatusongea maugali kwa ile sahani mnene hivi, kulikuwa mnakalitewa za masahani, kulikuwa na vinunua msio kama ya Kahungwe kama ya wapi ya unene hivi. Anavijaza ndani bukali. Ilikuwa kama vinusu basi mama alituteka ya mzuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tena kwa malezi yake mazuri kwetu, familia imeona vyema kwamba mimi ndio nisome neno kwa leo. Nimeshukuru sana kwa sababu namjua. Si kwa kuambiwa, namjua kabisa. Na sikuwa nafikiria kwamba ndio kaenda, nilishtuka sana.
Sababu alipokata tu roho, mimi sikuwa najua, wakaniita. Wakaniambia kwamba mamake ya Datu mara kufa. Kwa nini? Kwa sababu mzee ndio tulikuwa tunatarajia, wakati mwingine alikuwa muhali dhaifu dhaifu sana. Kwa kipindi fulani wakatuambia kwamba mzee hata amuka, hatutaki atatoka kwenye hiki. Mzee KIFUVYO. Lakini kwa kushituka tu mama ndo anaenda, kwa kweli nishituka sana. Na nilipomwambia nikamuita mke wangu mama Sheila, nikamuelezea, akasema bongo acha mambo yako mamtani, acha mizaa yako. Nikamwambia mama tumana kufa. Kwa hiyo hakuamini. Kwa kweli ni kifo ambacho kitushitua. Mungu atusaidie sana. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ameenda katika mazazi, katika njia nzuri, ninatumaini. Lakini diabetes inakuwa mingi kwetu, kama ile ugali ya muhogo tulikuwa tunakula sana, sijui ndio unaanza kutukoroga. Nitakwenda kumsihi mwenyewe na Biblia ya karibu atanisomea verse 3. Najua nina msomaji wangu uko nayo rafiki? Nilishaona uko nayo. Asante. Très bien. Utanisomea verse 3. Tutaongelea kuhusu maisha ya siku zetu. Maisha ya siku zetu. Tuna siku na tuna maisha. Sasa tutaongelea ndani ya siku zetu, maisha ndani ya miaka yetu, au maisha ndani ya siku zetu. Ndio tutaongelea leo. Kwa dakika kama chache tu tutajaribu kuheshimu. Nitaanza na Genèse chapitre 6 verset 3. Et puis Maman Sheila, tu vas me préparer Luc chapitre 2 52.
Genèse chapitre 6, verset 3. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus.
Amen.
Genèse chapitre 3, 6, verset 3.
Non, 6.
Alors l'Éternel dit, mon esprit ne restera pas toujours dans l'homme, car celui-ci n'est que chair, et ses jours seront de 120 ans.
Amen. Tu peux lire encore? Nagundua labda ungali na nguvu. Psaume. Psaume. Ouais. Hiyo nyingine chapitre. Psaume. Utasoma Kiswahili? Okay. Soma nayo kusudi sikilike mzuri. Karibu.
Bwana akasema, roho yangu haita.
Ndio. Kwa heshima kama ungesimama ingekuwa vizuri. Ni neno la Mungu tunasoma.
Ndio na vitu
Asante baba, asante.
Basi tunasoma Mwanzo 6:3. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Amen.
Amen. Psaume, mon frère. On continue. Psaume 90, verset 12.
Psaume 90, verset 12. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Enseigne-nous ainsi à compter nos jours, afin que nous conduisions notre cœur avec sagesse.
Amen.
Amen.
Amen. Yes, maman.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Luka 6:52 inasema hivi: Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen.
Amen. En français, ça peut se dire? Oui. Luc 2,52, s'il vous plaît.
Luc chapitre 2, verset 52. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Amen.
Très bien. Asante sana. Nilisema tutaongelea, ni kweli tuko kwenye habari za kilio, na hiyo kilio kilio imetokea ndani ya maisha, ndani ya siku, ndani ya miaka. Nimefurahi kwa sababu wamezungumzia habari za biografia mama mbele na teknolojia. Les technologies viennent nous aider maintenant, on est en train d'évoluer très bien.
Inatusaidia sana teknolojia kwa leo. Kwa hiyo wengine wametudanganya danganya maindani nyingine, unaona alizaliwa Kahungwe, watu mzuri, ngo miaka moja ilipotea hapo. Lakini hii inatusaidia kabisa. Unatumia hii audio inatusaidia. Na vingine vilio vikitokea huku wanatumia maaudio. Haiko hivyo mzee. Inaweza kusaidia mzuri sana. Hapa kila mtu mwenye yuko hapa, mama ambaye amepita alikuwa na garanti ya saa 20 ans, miaka 120 ndio garanti alikuwa naye. Mzee Samba hapa ni shabiki yangu, kwa sababu namuita mzee kwa sababu ya siku zake, kwa heshima ya communauté. Iko pale na ikala iko na saa 20. Mimi niko na saa 20, wewe uko na saa 20, mtoto mwenye amezaliwa mwenye unalea mtoto kwa maternité iko na saa 20. Pourquoi? Kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alimpatia miaka mingi. Lakini sasa kile kina déranger Mungu c'est le comportement za mtu mwenye miaka yake. Unanielewa? Kila mtu mwenye anazaliwa iko na miaka. Lakini kuna malangaji mwa tunasema, mimi sijui miaka yangu ya kukufa. Unaijua, iko clair. C'est pas compliqué à chercher. Siku ya mwanadamu Mungu akasema ke miaka ya mtu itakuwa 120. Et maintenant tukienda mu contexte yetu tunaishi leo, juu mko à l'Occident, mko tellement très informé, utasikia mara mingi, unasikia mtu hata kule kwetu mtu anaishi miaka ya kutosha. Wanasema alishaishi sana. Hayaishi sana. Oh, iko na 90 walikuwa chakula mabonane, hayafika. Angepaswa kukula 120. Amen. Ndio bonane zake iko nazo za garanti. Kwa hiyo bwana yako bibi yako akizeeka, hata kama ukondo unaanza aenda pembeni, oh aende sasa anaanza teseka. No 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 no. Iko na saa event yake. Mwache kwa kile. Na Mungu akasema roho yangu haitashindana na mtu kwa sababu haitabakia ndani ya mtu, kwa sababu mtu ni mavumbi. Miaka yetu tuko nayo wakati tunazaliwa, miaka ambayo tunakuwa na de 0 jusqu'à 120, si ndio bajera. Wewe peke uko gérant wa miaka yako. Est-ce que mnanielewa vizuri? Uko gérante ou bien gérant wa siku zako, kuziréduire au kufikisha ku 120 ni wewe. Et souvent selon la science tunaongea leo, wanasema mtu anakufa na saa 15. Na ukiona kila mtu mwenye kukufa anaanza ku zero mule mule katikati msaa 20 mule ndio mwenye tunaendea. Mamangu alikufa na 75, hakufikisha saa 20. Babangu ndo alikufa mbele, alikufaga na 78, 68. Kufa mapema. Hayaenda nafasi mpaka pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo miaka yuko nayo wewe ndio utaigérer kukuwa na siku nzuri ama siku mbaya. Et maintenant les comportements zenye uko naishi wewe. Unaweza kusema mimi sitaenda kukanisa, makanisa itoke kule inafanyaka hivi. Les comportements yenye wewe mwenyewe wewe peke mwako. Kutoka mu blanketi yako wewe peke, les manières que tu vis avec les autres. Inakupatia garantie ya wewe kukua na ya kuishi vizuri ama kutokuishi vizuri. Example. Niliambia watu, nilisema hata kanisani, ngoja niseme kidogo hapa. Chaque 10 ans, unaamini nifanyaga mathematics. Mimi nimalizaga math physique. Mimi niko mtu wa chiffre. Napenda calcul sana. Sasa mimi siko mrefu sana kama mheshimiwa hapa. Beaucoup de philo kuanalyser sana. Mimi nakuwaka résultat kama kuna résultat tuachane masiku pale. Huyo ndio mimi, huyo ndio mimi. Ndio sisi kwako si. Bwana Yesu atusaidie. Et maintenant chaque 10 ans ya mtu, chaque miaka 10 inaongezeka kwako, katikati ya miaka 10 kama uliconsommer mubaya, kama uliconsommer vizuri, bitajipercuter après 10 ans. Mnielewe mzuri, eh? Basi asante mkuu. Wakati unakula chakula, leo tuko mu 2020.
Nane le premier, kama ulivikonsome mubaya, afya ama magonjwa itatokea mu 2030. Oh, imugulu ngambo moya, oh, unaona hapa, oh, mafigo, oh, comment tu as consommé. Donc chaque 10 ans ya mtu, santé ya mtu inageuka kuwa nzuri ama inakuwa mbaya. Hiyo ni mcadre scientifique. Donc kugérer miaka yako, kugérer santé yako ni wewe peke. Haiko bibi yako pembeni wala haiko, ni wewe peke unapaswa kujua kama kujigérer. Maintenant comportement yetu inatutuma tunakufa mapema. Na wakati mwingine tunaambiwa kule kwetu kwa Afrika ya kwamba espérance de vie ni 40 45. Non, non, espérance de vie yetu ni saa 20 kila mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie. Hapo sitakwambia uende wacha usharati, wacha dhambi, sitakwambia hivyo. Bado sijafika kule, bado ndio nawaza tu ndio nihubiri. Lakini nitakuhubiri kwanza, nitakwambia kwanza maisha ambayo tunaishi. Kwa sababu tungali wapi? Hapa duniani. Sitakwambia historia za mbinguni kwa sababu siaendaga hapo na siafika. Nitakwambia tutaenda, mais lakini siaendaga nikafika. Nitakwambia kwanza comment se comporter ici pour que tuende kule. Amen. Zaburi ikasema aide-nous Seigneur comment compter nos jours. Là maintenant ça devient hapo haiko Mungu ndio atahesabu siku zako. Yaani siku Mungu akasema jour ça event, Mzamson inasema tena nos jours, donc kungali siku pale. Na muliki kwa tulisoma pia mko siku pale. Ndio tutamalizia avec comportement. Compter, kuhesabu ni wewe. Na kila mtu hapa, chaque personne hapa anajua comment compter. Na mbona anajua kuhesabu? Kila mtu anajua kucompter. Na mwenyewe nasema mimi niko jindiri Yesu kusoma zamani kwenye niko ba terme. Benye niko jindiri Yesu kusomaka me ukimuuliza ile makombokombo iliuziwa franga ngapi atakwambia saa event hiyo. Sasa aliwa kuziua na aliwahi kuhesabu. Na akasema kwenda kwa masomo. Donc kila mtu anajua kuhesabu. Sisi wote tuko mathematiciens. Kwa hiyo ngambo mwezi wote tuko clair. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa nini basi Mungu atusaidie comment compter nos jours? Pourquoi? Parce que Luka wakikwambia wanaweza kukusaidia kucompter, bakusaidia kuhesabu, inaanza kuwa vibaya. Inamaanisha kwamba unaanza perdre nini? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Unaanza perdre nini? Mémoire. Mumsaidie kuna ni Alzheimer inaanza kuja sasa. Na kwetu kama vile Wakristo, kama vile watu wenye Mungu aliumba. Hapa naenda ku niveau yule, sikupeleki kwanza kukwambia amini kwanza Yesu. Na kupeleka kwanza juu niko dakika kidogo, niko na 15, nabakia na 10. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona mtu anaanza kuomba msaada, maana comportement yake inaanza kuwa désordre. Haiko tena vinakamata. Na Mungu anatuonaka tantu wakati sie mbele zetu kama comportement zetu havikamati. Na comportement zetu ya kwanza pour que zikamate haiko entre weye na Mungu. Non. Le comportement, comment se comporter, comment vivre, comment être saint, comment se comporter comme un homme responsable. Ndani ya Mungu, mwenye kumjua Mungu, ce n'est pas une affaire entre toi na Dieu. C'est une affaire entre toi et les hommes, ou bien les autres. Je m'excuse pour tutoyer. Je m'excuse. Mais haiko affaire yako weye na Mungu, ni affaire ya weye na mtu mwenye karibu na wewe. Mnaelewa mzuri eh? Ingine mfano mmoja nishaisema, najua shakaisikia siku moja mama Ngwena na mama pale shakaisikia na mtu mwingine fulani, lakini acha niseme leo, mtu kuishi maisha marefu, nisikie mzuri, haiko affaire ya kuwa mafungo demwa mshende prière, haiko affaire ya kutembea polepole. Mtu kuishi miaka mingi haiko affaire ya kusema mimi nabakiaga kwangu, sisemaki na mtu, sina problème na mtu. Haijaleta solution wewe kukuwa na miaka kuishi siku mingi dunia. La solution Linaleta siku mingi mdunia et dans la Bible. Amen. Les 10 commandements. Qu'est-ce que Dieu a dit? Aha. Huko mtu wa ingekuwa hata moyo yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Business ya wewe kuishi miaka mingi, kukuwa na hivi za huku kipara cha pia uishi, utembea hata kufimbo, ukosa hata kutembea bila fimbo. Haiko business, c'est pas une affaire de Dieu, c'est une affaire entre toi et ta famille. Haleluya. Namna gani unajua watu wengine tunakufa mbio kwa sababu wakati mwingine mtoto au wakati uko jeune garçon wanakutuma unatukana mama. Mama anasirika, mama anakuja kufa kumwomba hata huruma. Uona waza ushaokoka huko wapi utakufa na 50 na watu wakusikia. Bwana Yesu atusaidie. Ça c'est la réalité que je vous dis. Ça j'entre dans la vie. Ndio simie Mungu na kwanza vie ya tunaishi. Oh, bali mvuna mbio, ona hii masumu. Oh, acha na mambo ya sumu. Esi unajua pase ya huyu mtu yeye na wazazi yake alikuwa yeye. Oh, unaona balimuonea tu wivu, wivu gani? Eske unajua kisa alifanyaga baba yake? Heshima, la parole de Dieu ne se retire pas, ça demeure. Amen. Neno la Mungu halikuwa linajirudia. Linabaki pale. Akishasema alisema. Alisema hivi. Bitisho, heshimu baba yako na mama yako kusudi olewe. Point vinaisha. Na kama kumheshimu utaolewa vinaisha. Compliqué. Oh no, bali mfungaka shangazi yake nyami ye hakuheshimu baba yake. Kunaishi. Ce sont des principes de la vie. Uwe Mkristo, ukatale kanisa, useme mie l'église je veux plus, sitaki kuko ma principe za divinité za Mungu, upande usishuke, zitakukamata tu. Oh mie église j'habite ile makanisa mko mafujo, batu kule, sasa tena kwa makanisa. Eh bwana, uende usiende, il y a des principes divines zenye za Mungu alishakasema dans sa parole, ça va s'exécuter sur toi. Upende na usipende, weye na watoto yako batakuwa bainosa malheureusement. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema ukiniheshimu nitakubariki wewe kizazi baada ya kizazi. Na kama au contraire ya kubariki ni nini? Très bien. Kama mama wanajua. Contraire ya bénédiction ni malédiction. Et maintenant kama hukufuata bénédiction, ndio ça veut dire uko mu côté ya angalia comment tunajicomporter. Et maintenant je termine avec les 252. Yesu ambaye tunaamini. Là maintenant je m'adresse kwa Kristo. Parce que najua humu mko wengine ni baate, wengine mimi silikuwake amo, wengine nilikuwa mpaka nisema mbaya mkanisa nikatoka amo, wengine kila mtu kuna yake fasi yako. Ah, mimi sibiendake amo jubi alikuwa compliqué. Sikuwa naliwazia ile pasteur ndio alifanyaga hivi. Kila mtu kuna yake. J'ai parlé à propos d'abord de la vie dans nos jours. Sasa wale wenye kuamini Yesu wako wangapi humu katika jina la Yesu? Haleluya. Kwa sababu mama kuna kufa tayari kusema kama unamwamini Yesu jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenye tu anasomea neno ni mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake. Ndio afere tu kwa hapa sasa. Sasa Yesu anasema, Biblia inasema Luke, Dr. Luke anasema hivi. Aseme Yesu akaendelea kukomala kikimo, akufubalaka. Amen. Amen. Atakafubala. Biblia inasema akaendelea kukula. Alienda kuaugmenter mu trois choses. Trois secteurs que Jésus a grandi dedans. Un, à taille, mais hakukuwa mrefu sa mjengere, non? Peut-être alikuwa plus que nous. Bwana Yesu atusaidie. Tumetunza naambia mzungu hapana, tukienda mteolojia ni vitu vingine, naenda tu mu simplicité. Ya kusema alikomala mu vitu secteur tatu. Yesu. Kimo, ya pili
Sagesse,
sagesse, troisième
grâce.
na grâce. Wakati mwingine tunakomaa na kuna kuja terme moja Naipenda marehemu baba alikuwa anasema sana wenzake, anaanza kutukanana na wenzake kunyumba, marafiki yake, anamwambia wewe ngwe fataki wewe ulikakisira wewe. J'ai pas compris hiyo wakati. Mimi nilikwenda kukutana, kumbe kuna wakati mwingine anamwambia hata Mashaga, anamwambia Mashaga, wewe Musa ulingapi kulumvu lyumugi. Mais j'ai pas compris à cette époque. Balikuwa wenzake, eh? Sisi tuko watoto wenzake. Tunaona kuko vyenyewe anaweza kuniambia sababu peut-être tuko aje moyo. Vyenyewe mtoto hawezi kuongea. Akamwambia mwe Musa wewe ulikikulumvu. Et mais j'ai pas compris. Ça veut dire même dans la Bible mtu anaweza kukomala mkichwa hamuna. C'est possible. Mais Yesu alikomala akiwa pia na nini? Sagesse. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alikuwa anaongezeka na kimo na kisha akakuwa na neema na hekima yuno. Baada ya pale kazi yake ilikuwa nini? Kazi ya Yesu ilikuwa nini? Tuko mkilio, ningekuambia wakupigie mikono. Kazi ya Yesu baada ya kukomana mwambie kuna jipanui, iko na jidevelope. Job yake, Jesus is business. Acha niseme mwenyewe. Jesus' business was what? Was just to make sure that anapendeza Mungu, anamplace Mungu na banani na watu. Et là, je viens de terminer. Huyu mama alipendeza Mungu na siye watu. Huyu mama alipendeza, alikuwa alipendeza kanisa, akatupendeza na sisi watu walikuwa wanatusongea si bajene bugani. Malheureusement tukumuoa yake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na sisi le comportement zetu tunavivre leo. Tunapenda wakati mwingine nous aimons beaucoup les églises ou bien prier et nous oublions faire du bien aux gens. Tunakuwa sana tunapenda tunamkamata Yesu kama vile mwenyewe angali mkazi za msalaba. Hapana. Pendeza watu, upendeze na Mungu. Hautakuwa wewe hausalimiaki wenzako. Na telefoni yenyewe upiga kwa wengine. Wewe mwenyewe umeenda lakini wewe my church, my church, my church, my church, my church. Shida nafika kwa watu, my church. Wewe shida huyu yuko mgonjwa, I was in repetition. I was in choir. Wewe huko napendeza Mungu, ninawezekana Mungu afurahie niko nafanya. Mungu atusaidie. Kwa sababu iko principle. Iko principe divine. Ifo kupendeza Mungu na watu. Pourquoi watu? Kwa sababu msisi tu alisema roho yangu haitakaa tena ndani ya inamaanisha kwamba ndani ya mzee Samba mko roho wa Mungu. Ndani yake Mungu yuko hapo. Ndani yake ukimkosea huyu, unamkosea nani? Ukimkosea huyu Adamu unamkosea nani? Dada sitamuomba msamaha juu. Atanionea yeye ndio nani? Atoka kule, atoka kule. Naenda kwa Mungu. Bili, Pastor Bili niombe. Nimemtukana huyu. Ewa nimesema bongo rudia. Kwa sababu umemkosea nani? Mungu. Sababu roho wa Mungu iko ndani ya kila kiumbe, au mpagani, au mlevi wa ajabu, au akuwe sasa yeye ndo anakunywa makarati pursa chaque jour. God he don't care. Roho wa Mungu iko ndani yako. Ukimkosea, Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima muheshimu mtu. Lazima kupatia mtu importance mwenzako. Community yetu tupeane importance. Tuache kwa tunatupana nje. Jali mtu mwingine. Na mwa mnasalimiana hata kwa telefoni bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mimi nilikuwa mafungo ya emwa na niko mkareme ya kareme ya emwa. Hautasalimia hata wenzako. Mungu ametuleta huku tushanje. Tunaweza kujiwaza tuko Wakristo, kumbe tuko wapagani. Na tunaweza tukawaza kama tuko wapagani, kumbe Mungu kunaangalia makosa tuko tunatenda. Mungu hafanyi affaire na wenye dhambi, lakini Mungu huangalia wenye dhambi. Mnasikia? Mnaelewa pale? Mungu hakopere na wenye dhambi, lakini anaweza kuangalia wenye dhambi. Wanafanya endelea kufanya nini? Ndiyo sababu katika kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes anasema Mungu ataleta hukumuni kila jambo la mtu likiwa nzuri au likiwa mbaya. Eh Bwana, Vyote tunafanya hapa vyote mbele za Mungu vitaonekana. Hata namna gisi ulikomporte kutoa mtoto wa mwingine kushi itaonekana. Tayari kanyambaga nyambaga sasa kidogo naniachia gari. Kule bikaoneka. Mama yake hajui, mekule sasa ataweka kwa ekran. Kupata dukiro mwana. Keja. Hallelujah. Parce que Mungu ataleta kila jambo likiwa mzuri au likiwa oh, mimi niko sérieux, unaona mimi Yesu problème na problème na watu, unaona mimi niko sérieux. Sasa wataweka ekran vile. So mnaangalia. Yeah! Kumbe yo mtu mimi ndio nilikuwa mheshimu sana huyu vie. Vie pourquoi? Chukula hakuna madiscussion, ni kuangalia katu kwenye kila mtu kuna nafasi. Ekran moya moya kuna pitaka tu. Kama ni Toma ndo atakuwa kule wampatie kwa napitisha video moya moya Toma. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo fanya vya mzuri kusudi tu tuvione vya bien. The English people saying this as we will just watch na tutakuwatch kweli.
Soma maisha ya marehemu. Kiingilio Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nayo inajaa taabu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Bamutarule kwa mwaka wa 1945. Majina. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Ndonde Muhitira Maua Abia wa jamaa la Bashimbi. Baba yake aliitwa kwa jina la Lameke Muhitira wa ukoo wa Bashimbi. Mama yake aliitwa kwa jina la Lea Nyota wa ukoo wa Balambo. Masomo. Marehemu alisoma darasa la pili la msingi kunako Epe Mutarule. Marehemu alizaa watoto 12 wakiwemo wanaume watatu na binti 9. Kazi. Marehemu Abia alikuwa mlimaji. Huduma kanisani. Marehemu alikuwa shemasi kanisani, mwimbaji tena mwombaji. Marehemu pia alifanya huduma ya Mungu kupitia Ugideon kama auxiliaire kwa kambi ya Uvira Nord na mume wake Kifuvyo Jonas. Magonjwa na kifo. Marehemu aliugua muda mfupi ugonjwa wa kisukari na tension. Ugonjwa huu wa kisukari ndimo mmetokea kifo hiki. Alipopelekwa hospitali akiwa ameugua pia kuchitwate tau mu Kiswahili na vidonda vya koo. Amen. Ilipofika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 na saa 9:30 za jioni, marehemu amekata roho. Kwa jumla, marehemu aliishi hapa duniani muda wa miaka 71 na kuacha jamaa la watu 42. Kanisa, jamaa na marafiki pamoja na majirani, tunamtakia mapumziko mema. Amen.
Tuko na president wa vijana wa Jeunesse d'Uvira ambao wanaishi hapa Canada. Kwa wale ambao hawajui, kuna initiative ya wajene hapa Canada inaitwa Jeunesse d'Uvira. Ni vijana wote ambao wametoka mzoni ya Uvira wanaishi hapa Canada, na huu ndio president wa mwakilishi wao kwa hii msiba ya mama ambaye ametuacha huku nyumbani Uvira. Acha tumsikilize akijitambulisha na kituzungumzia madogo kuhusu vijana ambao walikuwa hapa kwa msiba na wale ambao hawakupata nafasi ya kufika. Nini anaweza kuzungumza kidogo? Asante, karibu.
Tunashukuru sana. Kwa jina mimi naitwa Ekuku Materanya. Mimi ndio presida wa jeunesse ya inaitwa kwa jina la Jeunesse de Uvira au Canada. Bon, comme culture yetu, comme normalité yetu, pemi mcondition zetu, tuko hapa jeunesse za Uvira ni kusaidiana, iko tu ni ma mariage Mais na kujiimpliquer mu communauté yetu na kufanya mazuri ndani ya communauté yetu. Donc tuko hapa kusema kama tusaidie kilio ya tate yetu gisi alituacha. Bajeunes bamingi balifika hapa, baliparticiper kuangalia gisi arrangement ya salle itaenda, na tunajiimpliquaka selon gisi loi zetu zinasema, na loi zetu zinasema ziko clair kama gisi familia inapotuhitaji inatupatia demande. Muyue kama mu culture na mukifulero kivira bene nguvu ni bajeunes, na bajeunes nyinyi ndio mnapashwa mkuwe mnakamata initiative za kuendeleshea communauté, juu wazee wetu bako pale pale ni basha kuwa baconseillers. Sisi ndio génération ya kesho, na tunapasha tujifunze, tuendelee kujiunga hivi vitu kama hivi. Sikwetu ni mafêtes tu za mariage ama fêtes tu za mabonane, mais mu vitu kama hivi navyo inaonyesha importance ya jeunesse kwenye napokuwa jeune akiwa shimama mcommunauté na communauté inaendeleaga, na mki bajeunes bakujiunga na bajeunes wanapenda kuendelea mbele. Kwa kifupi, njoo inaweza sema na washukuru wajeunes wote walifika, na tuendelee na hii roho ya kusaidia wengine waendelee kufika mbele. Tungawa tuangalia tutafanya mobilisation hapa Ottawa. Ngisi tuko naona na jeunesse kwa nene na nenenepa, wajeunes wa mingi hapa nilikuwa si wajui, mais naona kabisa uko ba mingi wa. Asante sana journaliste kwa kazi.
Sawa, tunakushukuru sana Presenter, wewe najua uliacha shughuli zako kakuja kwa hii événement ya hapa, na mzidi kuwa na hii roho ya hivi ni nzuri sana, na hii kazi mnafanya kwa rassembler ba jeunes ni kazi nzuri sana kwa sababu ba jeunes ni taifa ya kesho, ba jeunes ni bapapa ya kesho. So nawatia moyo na kuencourager muendelee na hii kazi. Mungu awabariki sana. Asante. Mtazamaji wa Canada Swahili Online TV, tuko na vijana wengine ambao walikuwa kushiriki kwenye kilio cha mama hapa, na tumezoea ni vigumu sana hapa Ulaya kupata wa vijana wanakuja kwenye misiba ama kwenye vilio, lakini vijana wameacha shughuli zao wakakuja kushiriki na wazee na wamama kutinda msiba wa mama ambaye ametuacha. Tuende kuwasikiliza wakituambia mawili matatu. Habari ndugu, eske unaweza kutambulisha jina yako wenye wakujua kujue?
Mzuri. Mi kwa majina naitwa Gelo Kalombo. Nilikuya hapa kui sherehe ya kilio kukomboleza kisi wanasema Kiswahili na ba famille ya ndugu yangu Almas. Ya, njo si rahisi kuona kwa kilio inakuwa mingi bazee, mais sisi tuliamua kukuya kwa hii kilio juu iko njia ya mtu yote. Na kitu kingine nilipata ya maana hapa kwa hii kilio, témoignage ya mama kisi aliishi mzuri na batu, alikuwa mtu mmoja wa français wanasema mtu personne sociale en fait. Donc alikuwa najua kurafiki ni nini, bunduku ni nini, aliishi mzuri. Itakuwa pia leçon kwetu wa kijana ya leo, tuishi mzuri pia juu kesho yetu pia témoignage kuwa ya mzuri. Merci.
Asante. Ndugu na we kwa vijana ambao hawazoei kushiriki kwenye misiba ama nini unaweza kuzungumza kuhusu wao na nini unaweza kuwaambia?
Yeah, mimi naweza tu kuambia vijana na kuwahimiza zaidi kabisa, tujikaze sana kukuwa na tembelea nyumba zenye zimepata na mashida, kwa sababu shida sio kwa wazee peke yake, shida iko na kwa vijana, na sisi vijana ndio wazee wa kesho, sisi vijana ndio dunia ya kesho. So vijana kama tunakosekana kumavilio ama mahali popote pale kunaweza kwa shida, kutakuwa ni kama kuko empty, sababu vijana ni nguvu. Utatuma mzee aende kukilio, mzee mwenyewe kwanza ana tena nguvu, wewe uko na nguvu unabaki nyumbani, eh? Kweli tunahimiza vijana tukue na ile, tujipe moyo na nguvu ili tukue tunatembelea mahali kote kumepatikana na shida.
Asante. Kwa majina unaitwa tena nani?
Majina zangu ni Ndume Bya Mungu Alpaga.
Na wewe umetokea Uvira?
Mimi natoka Uvira, Nyamianda, Aveni Goma.
Asante sana, nawashukuru kwa muda wenu. Mungu awabariki. Watazamaji wa Canada Swahili Online TV, tuko na wamama hapa ambao wametoka Montreal kuja kwa msiba hapa Ottawa, na wako na maneno mawili matatu wanaweza zungumza juu ya msiba ambao umepitikana hapa na mama ambaye yuko kwa mkono wangu wa kushoto kule. Yeye alikuwa anamfahamia marehemu ambaye ametuacha, ana historia kidogo anaweza kuzungumza na mama pia hapa atazungumza kuhusu wamama hii appel ambao wamefanya presence yao hapa. Pia acha tuende kuwasikiliza na tusikie majina yao. Habari mama, eske unaweza kutambulisha majina yako?
Mzuri baba. Mimi naitwa kwa jina la Riziki Zuena. Naishi hapa Montreal, Muvile ya Brossard. Njoo hivyo tulikuja hapa kwa ajili ya kuomboleza mama yetu mwenye alituacha. Kwa kweli hata tuko na matatizo ya nani, hali ya hewa ya neje, lakini tulijitahidi tukaona tufike kwa kumaliza hii kilio ya mama yetu mwenye alituacha.
Mama mwingine mwenye kupata nafasi ya kufika kwa sababu ya neje kuwa mingi, barabara inatereza, ambaye anaishi hapa Gatineau ama Ottawa, na wewe ambaye unaishi Montreal umefika, nini unaweza kumwambia?
Naweza kumwambia kweli hatukufurahia kutokuwaona wamama wa hapa Gatineau. Kweli tulifadhaika kabisa kidogo kwa kuwa batu ya Gatineau ndio walikuwa wenye hii kilio, lakini hatukuwaona, ndio tuliona watu wadogo, na sie vile tulisaidiana kwa kusema tusambaze hii kilio ya mama yetu mwenye alituacha.
Lakini inasemekana kama wengi hawakukuja kwa sababu ya hali ya hewa, neje iko mingi, barabara zinatereza, ndio imefanya wasikuje. Prochaine fois unasema nini kuhusu wao?
Daweza sema pole sana kwa wamama wenye waliogopa hii hali ya hewa yenye iko, lakini wakwe wanajitahidi, maanake njo hali yetu tuko nayo mwa hii nchi yetu ya Canada. Hatuwezi kuwa tunaiogopa hali yenye tulikuta mwa ile nchi. Tunaweza kuwa tunajitahidi kabisa kuonekana, tusaidiane kimawazo, tusaidiane kiundugu.
Asante, nashukuru sana mama. Kwa upande wangu wa kushoto niko na mama mwingine aliishi na marehemu, ana ushuhuda kidogo atazungumza. Acha tumsikilize akijitambulisha na tuambie maisha ya marehemu kidogo, gisi alikuwa.
Mimi Saidi ni natoka Montreal, kwetu ni Uvira. Mama yetu sana, tulikuwa tunaingia, tulikuwa tunaenda kunyumba kwa papa kwa Ngiva, tulikuwa naenda, ilikuwa tu ni nyumbani kwetu. Mama alikuwa mama mzuri, gisi mnaona siku hivyo ya upole na njoo gisi alikuwa mama mzuri sana, ametufaa. Na sisi watu wa Uvira tumepoteza kabisa, tumepoteza mama. Tunatoka Montreal nzuri, lakini tukasema hata tufike tu, ni mama yetu ambaye alitusitiri, ndio maana limefika hapa. Tuli ivere neje mingi sana, lakini tulikuja tu ili tufike kwa kilio.
Asante, tunawashukuru sana kwa muda mlikuwa nao. Hii ni Canada Swahili Online TV. Tulikuwa na mama zetu wa Uvira ambao wametoka Montreal kuja kwa msiba hapa Ottawa Gatineau wa mama aliyetuacha Uvira. Tunawashukuru sana, asanteni, bye. Mtazamaji wa Canada Swahili Online TV, tuko na bwana mdogo ya mama ambaye ametuacha, yani mdogo yake ya bwana yake ya marehemu. So amefanya safari ndefu sana, ametoka Etats-Unis, ametoka Marekani kuja hapa Canada Ottawa kuja kusambaza msiba wa mama ambaye ametuacha. So acha tuende kumsikiliza akizungumza mawili matatu kuhusu watu ambao wamekuja malgre neige ilikuwa, barabara ilikuwa na tereza, klima ilikuwa mbaya. Acha tusikie akiongea mawili matatu kuhusu hii msiba na kuongelea marehemu kidogo, sababu aliishi na yeye. Karibu papa.
Asante. Asante sana, ninashukuru sana kwa muda wenu, zaidi zaidi watu kutoka mbali na hata wa karibu, kwa kuacha makazi zao, kuacha vitu vyote, familia, na kuja kukusanyika na sisi hapa kwa ajili ya kumsherehekea mama yetu ambaye alituacha. Kwa kweli ni kitu kinaonyesha upendo, kwa sababu kuko neje nyingi nje, kuko uterezi, lakini walijitolea na kuja na kuleta chakula na kukutana na sisi ili tupate kusherehekea mama huyu. Ni alama moja ya upendo, ni nzuri sana, na tunahitaji kama watu wanaweza kuwa wanakusanyika hivi, na kama kuna mtu anapatwa na jambo, tunakuja kumkonsole, tunakuja kumfariji, na ile italeta umoja, na wanasema Waswahili kama umoja ndio nguvu. Na hili kabisa tumefurahi kuona watoto wa baba wa mama wote mlikuja, na tunafurahia hiyo. Ni alama nzuri sana.
Asante.
Wewe uliishi na marehemu, ulikuwa unamfahamu kidogo. Tumepata maushuhuda kidogo kwa watu mbalimbali. Je, unaweza zungumza kidogo kuhusu marehemu kisi ulikuwa unaishi na yeye, alikuwa mama gani kwa community na wamama, labda kuna mfano fulani wanaweza chukua kwake yeye?
Hakika sisi kama mashemegi wa mama, kwa kweli tuliishi naye. Ni mama ambaye hakuwa na ubaguzi kwa mtu yeyote. Hakuwa naona huyu ni shemegi, hakuwa naona huyu ni mtoto wa nani. Hata mtu mwenye haiko na relation na familia, alipokuwa akifika nyumbani atashughulikiwa vizuri kwa chakula, kwa malazi, hata kwa kwenda wakati unarudi, kama uko mtoto wa shule, wanakutafutia vitu vya kununua makaye. Ile ni neno ambalo lifanyika katika community. Ingalawa watu kweli wanasema kuna watu wabaya, lakini huyu alikuwa alama nzuri, elema nzuri sana ya katika community. Watu walikuwa wanaelewana naye. Hakuwa, sijasikia hata mtu mmoja kulikuwa ugomvi na yeye, hakuna kabisa maisha yake yote.
Kwa hiyo tumepoteza mama mfano kwa community, na ndio maana nimeona watu wengi wakiwa na huzuni hapa, watu wakilia sana.
Ndiyo, hakika ni mama ambaye alikuwa ni tres important, ni wa muhimu sana, ni mfano wa kuiga kwa wamama. Kama wamama tunaweza kuwa na wamama watano 10 kama huyu, yani community inaweza endelea vizuri.
Asante papa, tunashukuru kwa muda wako ambao ulikuwa pamoja na sisi. Tunashukuru tena na pole tena kwa kumpoteza mama kwa familia. Asante.
Asante sana.